Kwa hivyo wanafunzi, karibuni kwa darasa la Kiswahili. Imekuwa muhula ama ni likizo yenu imekuwa mrefu sana hadi tuliita watu wa kurenovate wakapaka blackboard rangi ya white, lakini sababu tumerejea, wacha watapaka tu nyeusi, lakini tutasoma blackboard, sio akili. Barabara. Natumai bado mnakumbuka tulichosoma. Kwa hivyo tutaangazia maswali ambayo tulisoma, tulifanya katika mtihani ambao tulimalizia, tulifanya wa mwisho, mtihani wa midterm. Na swali la kwanza lilianzia kwa methali tatu ambazo tunaona pale. Ya kwanza ikiwa kikulacho.
Mwalimu, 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 mwalimu.
Kikulacho.
Kikulacho kiko na mdomo.
Yeah? Mwingine? Wewe?
Kikulacho kinguoni mwako.
Barabara, mpigeni makofi. Tunaona watu ambao walikuwa wanasoma online, tunawaona. Wenye network hazikuwa kwao bado tunawaona. Methali ya pili ilikuwa, methali ya pili hapa katika kijikaratasi changu ilikuwa asiyesikia la mkuu.
Quarantine lazima.
Hapa panahitaji maombi. Watu wa online, watu wa online education.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Barabara, makofi. Mwenda tenzi na omo.
Mwalimu, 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 mwalimu.
Umeniita sana, pole pole pole. Hesema.
Mpatie sanitizer. Pengine omo, mpatie sanitizer.
Mwenda tenzi na omo, marejeo ni ngamani. Sawa sawa. Tunaona watu ambao walikuwa wanasoma wakati wa likizo. Upande wa pili, sentensi tunaambiwa kwamba andika katika udogo sentensi ifuatayo. Kilonzo alikula watermelon. Kilonzo alikula watermelon.
Kalonzo kamekula kameloni.
Hapo sitakataa. Kama uliandika hivyo na kama ni mimi nilisahihisha, ulipata. Swali lingine ambalo wengi hawakulifanya vizuri ni swali hili. Andika katika wingi. Wingi wa ndege ni nini?
Nzige. Nzige ndizo mingi ndizo zinaburuka sahi. Ndege haziendi.
Hata mimi hapo sijui, nitafanya utafiti. Andika neno kohoa katika kauli ya kutendeka. Neno kohoa katika kauli ya kutendeka. Kohoka. Hey. Nasikia kuritaya. Na kumbuka kwamba tulizingatia mambo ya ukanusho wa sentensi. Na tukasema ya kwamba kukanusha ni kukataana na hali fulani. Kwa hivyo, kanusha sentensi ifuatayo. Mwizi alikufa. Kijana, kanusha sentensi. Eti nini?
Hapana.
Yeah. We kijana, sasa imekita mizizi. Sasa wewe ni viboko nitakupatia wewe. Hebu basi nipe kinyume cha sentensi hiyo. Kinyume.
Pasta amefufuka.
Haya, hapa kuna shida. Kuna shida. Haya, tuone kama utapata hili. Mnyambuliko wa vitenzi. Nyambua kitenzi. Nani huyo? Nani? Kijana. Nani amesema ni kunyamba?
Ai, mwalimu, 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 si uvae mask, si uvae barakoa hata wewe.
Kijana, umekosa heshima darasani, eh?
Umekosa heshima darasani? Wewe hata unafaa kutandikwa sasa hivi.